Ukiona mtu ameokoka, Yesu ni Bwana, na ana wanawake watatu au wanne au hata wawili, unaanza kutilia shaka hapo. Mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na mke mmoja. Kwa kuwa na mke mmoja inatusaidia pia kubana bajeti. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha ya huyu mtu aliyeokoka, ana wanawake wawili watatu au zaidi hapo. Angalia lifestyle ya huyo mtu. Lakini on top of that, haiwagi hadharani. Huyo mtu ataishi kwa kinyemela nyemela, kificho ficho. Haiwi kama mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo kumbe wokovu ukiacha vitu vingine unatusaidia kubana budget. Ndio maana tunapowaambia watu kwa habari ya kuokoka, ukiachilia mbali tu kwenda mbinguni, ukiachilia mbali kuishi maisha ya umilele, lakini bado hapa duniani tunapoishi kuna neema tunapata kwa kuepuka na matumizi unnecessary. Haleluya. Huwezi kumkuta mtu ameokoka yuko huko mtaani inapigwa ngoma anabambia bambia wadada. Yaani sio tu yeye, hata walio pembeni wakimwangalia wanasema wewe hujaokoka, kwa sababu wanaojua tabia za mtu aliyeokoka sio tu waliookoka, hata ambao hawajaokoka wanazijua tabia za mtu aliyeokoka. So kuna vitu ukifanya lazima waulize, huyu naye kaokoka? Kwa nini? Kwa sababu wanajua aliyeokoka hawezi kuonekana mtaani anabambia bambia. Uko Yesu ni Bwana, huko umeokoka, tukikuona huko mtaani umekumbatia mabinti mabusu kede kede. Hujaokoka. Bado hujaokoka. Ndio maana sisi tukiokoka, Biblia inatutaka kuoa ni mpaka uoe ndio unakuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mambo yale ya kuchunwa, unasikia mtu anasema na girlfriend ananichuna sana, ni kujitakia. Ukiokoka ni mpaka ndoa. Hamna cha girlfriend. I love this. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninapozungumza haya, mtu anayenisikiliza yeye anachopiga hesabu, anapiga hesabu, hapana, mbona nawajua? Kuwajua sio tatizo, wako wavunja kanuni. Mimi nakuongelea kile kinachopaswa kuwa. Amen. Nakwambia kile kinapaswa kuwa. Ukiokoka full time, akili yako inapaswa kuwa sawa sawa, kwamba unapookoka ni umesaidiwa kwanza kubana budget. Unajua wokovu unatusaidia kubana budget. Umewahi kuwaza kitu cha namna hii? Mimi nikitafakari nasema, unajua sisi tukishaokoka, kwa mfano ukiokoka haunywi bia, unakunywa soda. Bei ya bia na bei ya soda ni tofauti. Ukijiautisha, kama wewe ni mlokole, ni mloho sana wa kunywa, utakunywa soda 4 hapo tumbo full. Hiyo umetumia 2000. Soda moja jelo. Bwana Yesu na apewe sifa. Jiulize, mtu anayekunywa bia akijiautisha ili anywe awe kwenye level 6, anahitaji anywe bia ngapi? Na hali yake itakuwaje? Lakini sisi tunasaidika na hilo. Hatunywi bia, tunakunywa soda. Kwa hiyo wokovu umetusaidia kubana budget. Kuna mtu anasema, pastor, hujui tu kuna watu wameokoka na wanakunywa. Muangalie huyo mtu aliyeokoka anakunywa. Ukimuona mtu aliyeokoka anakunywa bia, hata unywaji wake hautakuwa kama mtu ambaye hajaokoka. Cha kwanza lazima awe anakunywa kwa kujificha ficha. Hawezi kunywa kama mtu ambaye, yani vile unaonaga unapita baa unaona mtu amejaza limeza lizima limejaa machupa ya bia, zungusha kama tulivyo. Hauwezi kumkuta mtu aliyeokoka anafanya hivyo. Lakini pia unajaribu kuwaza, unaona ukiokoka ni kubana budget kabisa. Ukiokoka, mtu aliyeokoka hauwezi kuwa na wanawake wawili au watatu au wanne, mke huyu mmoja. Na Biblia inasema kinachotenganisha ni kifo.